Wakati wananchi Dar es Salaam Young Africans wanauliza kesho wataamka saa ngapi kutokana na ushindi juu ya kuwavuruga Biashara United kwa mabao 2-1, huku wakisifia mpira wao wa pasi za biriani zilizoshiba kutoka kwa Mohamed Nabi, kocha wao mkuu, wapo wanaokosoa uchezaji wa Yanga. Mchambuzi wa EFM Oscar Oscar amezua mapya katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha mbili zilizoenda na caption zilizosomeka. Picha ya kwanza, Oscar Oscar aliposti na kuweka caption iliyosema ya kuwa hatimaye piga ni kupige imemalizika kwa Mkapa. Hongera sana Yanga kwa kubutua vizuri. Mpira wa piga ni kupige wengi wetu tunaujua, maana yake ni mpira wa bila mbinu, mpira wa kubutua tu. Tofauti na maono wengi ya mashabiki wa Yanga waliona ya kuwa wao wamecheza pira biriani siku ya leo. Katika posti ya pili na ya mwisho kutokana na mchezo wa Yanga, Oscar Oscar ameposti picha kisha chini yake akaweka caption iliyosomeka, kuna muda unatamani kila siku Simba icheze, hawa wengine nguvu nyingi, akili kidogo. Mchambuzi huyo wa EFM amemaanisha ya kuwa nguvu nyingi maana yake mpira wa Yanga ni wa kubutua tu kama alivyosema katika posti yake ya kwanza, tofauti na mpira wa Simba, huku akitumia akili kidogo, maana yake pasi ni chache mno katika mpira wa Yanga, tofauti na wengi walivyoona. Au nyie wananchi Dar es Salaam Young Africans mmeona ya kuwa nyie mmecheza mpira wa kubutua? Lakini mada isiwe ndefu bwana. Kwa utani kabisa, kama unahisi Yanga ameshinda magoli machache, wewe jiulize ulitokaje nao hao Biashara? Lakini pongezi kubwa kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans kwa kutinga katika hatua ya robo fainali ya michuano ya Azam Sports Confederation Cup licha ya kuwakosa wachezaji wake takriban 9 akiwemo Chico Ushindi wa Kubanza pamoja na Bubakar Salum Sure Boy, bila kumsahau Dickson Job na Zodaa ya Bemba Juma Shaban. Mimi ni Baraka Johannes na hii ni Habari Kwanza. Baki hapa hapa kwa ajili ya habari mbalimbali za michezo na burudani. Habari Kwanza, habari kwa wakati.